Msikilizaji, popote unapojumuika nasi kwa kipindi chetu cha kwanza cha Islamic Finance 2025. Na mwaka uliopita tulikuwa na wageni tofauti, tuliongelea mengi, tuliongelea vitu kama riba, riba ni nini, tuliongelea gharar, gharar ni nini na mengi. Tuliongea pia kuhusu zaka. Alhamdulillah, na Allah ametupatia muda mwingine, mwaka mwingine tena kuendelea na kipindi chetu cha Islamic Finance, na leo tuko na shekhe wetu Khalfan Abdullah ambaye atatufungulia mwaka kwa topic ama mada ya personal finance, na leo tutajifunza insha Allah personal finance ni nini na personal financial review ya mwaka wa 2024, na pia tutajipanga vipi ama tutapanga vipi mkakati wetu wa fedha, kutumia fedha, kupanga fedha zetu kwa mwaka wa 2025. Karibuni sana. Ukiwa na swali biidhnillah, weka tu kwa comment, na baada ya kipindi insha Allah, au mwisho wa kipindi tutaweza kumuuliza spika wetu insha Allahu taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khalfan, falyatafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi, amma baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru mwandaaji Bwana Omar Muhammad kwa kunialika kuzungumza juu ya mada hii ambayo ni muhimu inayotuhusu kila mwanadamu inamhusu. Imesemwa kwamba kuna mambo mawili yanawagusa kila mwanadamu, na moja wapo ni mada inayohusiana na mambo ya afya. Afya ni jambo muhimu na ni kitu ambacho kila mmoja wetu anatakiwa kusikiza na kufuatilia mada zinazohusiana na mambo ya afya. Na jambo la pili ni masuala ya fedha. Fedha ni common denominator, yani kila mmoja anaamiliana na fedha kwa namna moja au nyingine. Kuna wanaochuma, kuna wanaopewa, kuna wanaowekeza, kuna wanao kadha wa kadha. Yani pesa haikosi shughuli kama wanavyosema Waswahili kwamba kila mmoja kwa namna moja au nyingine anaamiliana na kitu hiki, na hivyo basi mada yetu inafungamana na jambo hili ambalo linamhusu kila mmoja wetu. Lakini kabla ya kuingia kwenye maudhui, mi naitwa Khalfan Abdallah, ni mshauri wa masala ya fedha ya Kiislamu na masala ya fedha binafsi na masala ya zaka, masala ya wakfu na huduma za kifedha za Kiislamu kwa ujumla. Kadhalika ni mwandishi wa kitabu Miamala ya Kifedha ya Kiislamu ambayo kinaelimisha juu ya miamala inayokubalika katika sheria na mambo ambayo yanatakiwa yaepukwe katika miamala. Na miamala ndio tool au ndio nyanzo inayotupelekea katika kupata hizo fedha. Yani lazima kutakuwa umeingia kwenye mkataba fulani katika kujitafutia kipato, ima mwajiriwa, ima mfanyabiashara, yote hayo yanahusiana na makubaliano, na ni jambo muhimu Muislam kuweza kujua matakwa na kanuni za sheria zinazofungamana na kuchuma mali, fungamana na kuchuma mali, kwa sababu usipojielimisha katika fiqhi ya muamala, maana yake unaweza ukaingia katika makatazo, katika machumo ya haramu ikawa ingali ikawa hujui na ikawa majuto ni mjukuu, ikawa ni too late kuja kurekebisha kusahihisha dosari kama hizo. Kwa hivyo vile vile ni mshauri wa masala ya kisheria na msimamizi wa masala ya kisheria wa benki ya uwekezaji ya Standard ambayo iko hapa Nairobi, kwenye upande wa huduma za uwekezaji zinazofuata misingi ya Kiislamu ambayo inajulikana kama SIB Najah ambayo makao yake makuu ni hapa Nairobi. Baada ya utambulisho huu mfupi, Mada yangu iko katika maeneo kama 12 hivi ambayo nafikiri ni muhimu kwa kuyatazama, yani kujitathmini kwa mwaka jana na vile vile kuweka mipango kwa mwaka ujao au mwaka huu yani ambao ni 2025. Kupanga ni kuchagua. Tumepata kusikia maneno haya planning is a deliberate making deliberate choices, okay, on a particular course of action. Kwa hivyo yatakiwa kila mmoja wetu achague namna anavyotaka kuamiliana na hii rasilimali fedha, kwa maana ya kuanzia kuichuma, namna anavyoitumia, anavyowekeza au kuikuza, anavyoilinda, anavyoisafisha na anavyoiwacha kwa ajili ya kizazi kingine. Yeah, ni masala haya yote yanafungamana na masala ya fedha. Kwa hivyo ni muhimu sana ukajitathmini juu ya mipango yako katika uchumaji na katika matumizi na kadhalika. Sasa nukta ya kwanza katika kitu ambacho napenda kukieleza leo ni kupitia kipato chako na matumizi yako. Ni muhimu kujitathmini mwaka jana, vyanzo vyako vya mapato vilikuwa ni vya halali au sio halali. Hili jambo muhimu sana kwa sababu bado tunao ndugu zetu wengi katika imani ambao hawajali wanachuma kwa namna gani, na kuna wengine ambao wako katika majonzi makubwa sana, wako kwenye kazi za haramu na lakini wanasikitika sana, wanaumia kwa kuweko huko na inawavunja kwa kuweko huko na wanatafuta njia ya kutoka. Lakini wapo wengine ambao wako huko kwenye haramu na wanafurahi tu na wamebweteka kabisa, hawana majuto wala hawana masikitiko wala hawana mihangaiko ya kutafuta vilivyokuwa halali. Sasa ni muhimu sana ukatathmini kama hivyo ndivyo unavyotaka kuendesha maisha yako au unataka mwaka uwe mwaka wa mabadiliko wa kuhakikisha kile kinachoingia ni cha halali, kwa kuwa hivyo ndivyo tulivyoagizwa sisi kama Waislamu kuhakikisha ya kwamba tunachuma kilichokuwa halali, tunakula kilichokuwa halali na kilichokuwa kizuri. Hiyo nukta ya kwanza kwenye upande wa uchumaji, unatakiwa ureview, na kama Mungu amekujalia uko katika upande wa unachuma riziki za halali na unajali na unatathmini, unatakiwa uangalie ya nukta ya pili ya kwamba je, ni vyanzo vingapi vya mapato yako? Una vyanzo vingapi vya mapato? Una chanzo kimoja cha mapato au viwili au vitatu? Sasa ushauri ambao unatakiwa uchukue na pengine ni jambo ambalo sasa unabidi ujipange, ni kwamba ni muhimu sana mtu ukawa na kipato, ukawa na chanzo cha kipato zaidi ya kimoja. Hivi ndivyo ushauri wa masuala ya fedha unavyotuambia. Zaidi ya kimoja na kiasi gani? It depends na uwezo wako wa kumanage. Usije ukaingia kwenye mambo mengi sana ukashindwa kuya manage, lakini wote tunakubaliana katika fani hii ya masuala ya fedha ya binafsi kwamba ni muhimu kuwa na chanzo zaidi ya kimoja. Hata ukiwa katika business uwe umeidiversify zile product lines, yani unaweza ukawa unauza nguo, ukawa vile una mafuta mazuri na pengine ukawa na kitu kingine. Usiwe uko katika kitu kimoja tu peke yake unachokiuza, kwa sababu hali za kiuchumi na factors mbalimbali ambazo zinaweza zikaja zikajitokeza nje ya uwezo wako, ukajikuta umeanguka kabisa kwa kuwa ulikuwa katika njia moja tu ya kujitafutia kipato, na hii inawakuta sana watu katika upande wa waajiriwa ambao wameajiriwa. Ukiwa umeajiriwa na huna chanzo kingine una shughuli nyingine, unakuwa katika riski kubwa sana kwa maana kazi inaweza ukapewa notice ikaisha, au Kazi ikaharibika, ikabidi wenye kazi zao wafunge, na ukajikuta uko ground zero kabisa. Kwa hivyo ni muhimu kama una chuma kilichokuwa cha halali uweze kuplan namna ya kuexpand your means. Kuna ile msemo unaosema live according to your means. Well, that's very basic. That's very basic. Kwamba uishi ndani ya uwezo wako, ndani ya kipato chako, lakini kwa hakika unachotakiwa kukilenga, what you need to plan for 2025, kama hujafikia hapo ni expand your means to live the life you want. Expand your means, jaribu kuwa na vyanzo zaidi ya kimoja ili kuhakikisha kwamba risk zinapojitokeza katika one source, basi huko mlango mwingine ambao unaweza ukakusaidia kuweza kukidhi mahitaji yako ya msingi. Kwa hiyo ni nukta ya income ambayo tunasema hakikisha kwamba kipato chako ni cha halali. Nukta ya pili katika hiyo income ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na chanzo zaidi ya kimoja katika vyanzo vyako vya mapato. Kwa hivyo unapata hapo kujitathmini, jitathmini uko katika eneo gani? Je, kipato chako halali? Je, kipato chako ni natokana na vyanzo zaidi ya kimoja au ndani ya business line yako umediversify, uko na business tofauti tofauti, wakati mwingine sector wise, wakati mwingine geographical wise. Diversification ni mada pana sana, lakini ni muhimu ukawa umediversify katika sector wise. Unaweza ukawa na biashara ya chakula, nyingine ikawa na biashara za nguo, nyingine ikawa na biashara za kitu kingine. Kama unaweza kufanya hivyo ni kitu muhimu. Na kitu kingine kinachofungamana na mapato ni matumizi. Unatakiwa utazame matumizi yako. Na matumizi yako, kanuni ya msingi kabisa ni hiyo ya kwamba matumizi yako yafungamane na kipato chako. Ndio tunasema your expenses ziwe within your means, within your income level, lakini utakiwi ku aim to be on that space miaka nenda rudi, wewe una live within your means. Yes, that's a good position. Kuna watu tunajua wana live beyond their means. That's red line. Now you need to ask yourself, mwaka jana did you live beyond your means? Na living beyond your means maana yake itakuwa umeingia kwenye kukopa, utakuwa una madeni madeni mahali, umekopa dukani, umekopa kwenye benki, umekopa kwenye mtandao wa simu, umekopa umekopa, na hii tutaizungumza pengine huko mbele. Unakopa vipi? Unakopa kwa njia za halali au unakopa kwa njia za riba na kadhalika. Kwa hivyo hebu jitathmini mwaka jana na mwaka huu unataka kuishi vipi? Unataka kuishi living beyond your means au utaishi ndani ya means yako? Na kama means zako ni chache, what is your plan? Una plan kufanya nini ili kuongeza your means? Okay, una skill gani ambayo unaweza ukamonetize? Una extra time gani ambayo unaweza uka monetize? Okay, kwa hivyo ni vitu vya kujitathmini juu ya uwezo uliokuwa nao, kama umeutumia to your potential na nini unaweza ukafanya ili kuweza kupanua njia zako za kipato. So hapa a call of action ni kuyatazama hayo ya kipato na matumizi yako. Kwenye upande wa matumizi tuna basic rule ambayo tunasema matumizi yako yazingatie kanuni ile inayosema yani 50 30 20. 50 30 20 maana yake 50% of your income iwe ndio inatumika kwenye needs, yani vitu ambavyo you can't live without. 30% kwenye wants, vitu ambavyo you can live without, they make our life good, comfortable, lakini sio vitu ambavyo we can't, if we miss them we feel any pain or any significant au athari kubwa kwenye maisha yetu ya kawaida.
Na 20% inatakiwa iende kwenye savings plus investment, yani una save lakini at the same time una save na huku una invest. Kwa sababu kusave peke yake with zero returns, that is losing, you're losing. You are losing because of the inflation, na vile vile unaweza ukajikuta iwapo pesa ulizoweka ni kiasi kikubwa, itakuwa definitely kuna na zakat. Although zakat is not really a loss, you are simply migrating that income from maisha ya dunia kwenda maisha mengine, lakini in terms of numbers maana yake itakuwa inapunguza, lakini in terms of the thawab zinaongezeka. So that is from the numbers perspective, utaona 2.5 inapunguza, lakini zakati ina baraka zake na ina nani yake. Lakini almuhimu hapo ni kuhakikisha ya kwamba saving yako iko mahala ambapo sio tu salama, lakini pia ina grow, ina uwezo inakuza, inakuwa, inaweza kuongezeka kwa njia zilizokuwa za halali, kwa kuwekeza kama ni mifuko ya uwekezaji ya halal, ambayo kwa mfano hapa Kenya kuna Mansa Sharia, Mansa X Special, Mansa X Special Sharia Fund ambayo watu wanaweza wanawekeza na fund manager anasimamia fedha hizi kuwekeza katika maeneo yanayoruhusiwa katika sheria ili kukuza zile fedha za wawekezaji na kuweza kupata kipato kila baada ya muda. Na kama unaweka kwenye benki za Kiislamu, basi vile vile uweke katika njia ambayo itakuwa inaongeza. Ukiweka kwenye savings tu au kwenye current account, fedha kwenye benki za Kiislamu hupati mapato ya kuweza kufidia hasara inayotokana na kwa mfano mfumuko wa bei au inflation. Kwa hivyo matumizi yazingatie 50 30 20 rule. Hebu review matumizi yako ya mwaka jana. Je, kwa kiasi gani yalikuwa within that rule? Na kama hayakuwa katika rule hiyo, that's something you need to plan for this year. So this January you need to plan making sure that unatumia within that particular rule. Kwa hiyo kipato chako kama ni 100,000 au kama ni 100,000, maanake 50,000 tu itakwenda kwenye basics. Hapo unazungumzia accommodation, unazungumzia food, unazungumzia kama ni clothing, na vitu ambavyo ni basic needs, na kama ni medication na vitu kama hivyo. 30 ndio inaweza ikaenda kwenye vitu vingine ambavyo ni wants, na kuna portion ya kusave. Ukimisa hapa kwenye formula, maana yake ni kwamba ni vizuri ukawa na more savings. If you have more savings is good. Unaweza ukasave maybe sometimes, and I know people who used to save even 50% of their income. Mashallah, they had a good disposable income. That's good. Okay. The more you save and invest, that's the better kuliko otherwise. If it is the more you spend and you don't have savings and investing, that is a red flag to plan to be able to be within that particular pressure. So with respect to income and expenses, kama itakuwa ulikuwa huna tracking ya kuweza kujua, najua wengi tunajua vipato vyetu vinatoka wapi, lakini changamoto kwenye kutrack spendings. Sasa ziko app, ingia kwenye Play Store, unaweza ukatafuta apps ambazo zinaweza zikakusaidia kurecord spending ambazo unazifanya. Ziko apps mbalimbali. I don't have any specific one to recommend to. Lakini ukiingia kwenye Google Store, unaweza ukatafuta budget app inaitwa labda budgeting apps ambazo ni free. Utakutana na a lot of them. Okay, My Money, kuna wallet, kuna budget planner, kuna money tracker and so on. Angalia reviews zilivyo angalia reviews za other users ili kuweza kuchagua app gani ambayo Itakuwa ni suitable to you, na in case one app is not doing well, unaweza ukai uninstall na ukaweza ku install another app. Hiyo ni nukta ya kwanza muhimu. Then emergency fund. Emergency fund, utakiwa ujiulize kama je, unacho kitu kama hiki? Yaani emergency fund ni mfuko wako, ni saving yako ambayo iko pale kwa ajili ya kukusaidia utakapokuwa means zako of income zimekauka kabisa, na hii inawezekana kabisa kwenye biashara mambo yakawa magumu na hata kwenye kazi ikawa magumu. Tumepitia kipindi cha COVID hapa 19, kazi za watu ziliharibika, biashara ziliharibika, na hakuna mtu ambaye hakuathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na janga lile. Sasa uwe na emergency fund ambayo yani fedha ambazo zinaweza kukukidhia mahitaji yako ya msingi, basic needs zako kwa muda wa at least miezi 6. Miezi 6 ndio kipimo kizuri zaidi, kwa sababu na kama utakuwa na more than that is okay, lakini tunasema minimum 6 months, yani ukiwa unajua wewe kama matumizi yako ya basic ni kwa mfano ni 50,000 Kenya shilling kwa mfano au 200,000 au 300,000 kwa pesa ya Tanzania, maanake hiyo fedha uzidisha mara sita iwe iko mahali salama kabisa au iko mahali umeiwekeza katika uwekezaji salama inakuwa na hivyo itaweza kuja kukusaidia pale utakapokuwa umepoteza uwezo wako wa kupata kipato, yaani umefukuzwa kazi au biashara zimeanguka kabisa. Hii ndio naweza kusema safety net yako ya kuweza kujikimu kimaisha wakati mgumu kama huu. Kwa hiyo jitazame, unayo saving ya namna hii? Je, ni ya miezi 6, can last for 6 months? Na kama hakuna, that you need to plan this. You need to plan having this fund first, alafu ukishakuwa umeachieve hii, then now you can save for investing in other places or to expand your means za kuweza kugenerate more return, lakini hii haiguswi except pale ambapo itakuwa kuna dharura kubwa sana ambayo imetokana na kuzorota kwa mapato yako ambayo yameathiri uwezo wako wa kukidhi mahitaji ya msingi, basic needs, sio wants wala kitu kingine. So kama utakuwa na account hiyo kwenye Islamic Bank, kwenye savings ambayo ina annual return or term deposit or in an Islamic investment fund, it will be okay. You keep it, you forget about it until something major that happens, and that's when you can go to it. Kwa ni muhimu utathmini kiwango hiko kama unacho, na kama una uplan now 2025 kuwa na emergency fund ambapo itaweza kukusaidia wakati wa matatizo na iwekwe mahala sahihi, iwekwe katika taasisi za kifedha ambazo ni sheria compliant, especially for us Muslims. Unatakiwa uweke fedha zako mahala ambapo kunafuata maadili yako. Watu wengi hujiuliza ya kwamba mfano nikiweka fedha yangu Equity Bank au DTB kuna shida gani na mimi sichukui riba wala nini? Shida ipo na shida iliyopo ni kwamba biashara ya bank ni kutumia deposit zetu kwa ajili ya kufanyia biashara. Inatumia deposit zetu kufanya biashara. Hiyo ndiyo biashara ya bank. Yaani kuna watu hawaelewi hili, lakini that's the basic katika watu wanaosoma banking wanajua, tunajua hivyo. That's what we learn and that's what is happening. Na tumefanya kazi kwenye mabank, that's what is happening. So fedha yako, deposit yako unayoweka, actually almost 80% of it ukitoa ile ratio ambayo ni liquidity ratio au senior management ratio depending kila nchi, Kenya, Tanzania wanaita tofauti, ambayo ni 20% au 10%.
The rest benki inaweza kuitumia kuwekeza, kufanyia biashara zake. Sasa ikiwa hii ni benki DTB kwa mfano au Equity au nyinginezo ambazo sio sheria compliant, that means this bank can use up to 80% of your money to lend on interest. Is that something you as a Muslim want? I don't think so. That is assisting kwenye munkar, ni kuisaidia hii taasisi katika uovu. Na sisi Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Surati Al-Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mazuri ya ucha Mungu na msisaidiane katika maovu, maasi na uadui. Sasa kuweka fedha kwenye taasisi benki isiyofuata maadili ya Kiislamu, it is as good as you gave them capital to do the business that is haram, to lend it to other people's through interest na nini. Na wewe hata kama upati kitu, lakini unashiriki, umeisaidia ile taasisi kuweza kupata fedha ambayo ndio mtaji na ndio rasilimali muhimu katika biashara yake ya kukopesha kwa riba. Kwa hivyo tuweke fedha zetu kwenye benki za Kiislamu. Na hii ni kitu ambacho tutakao review, uangalie, je, uko nyuma benki fedha gani? Kuna wengine wanatuambia mimi ni mfanyakazi sasa mwajiri wangu anataka lazima niweke kwenye benki fulani. Akikwambia tayib, kwa hapo umedharurika, lakini hujadharurika kuiwacha ile pesa pale. Kwa hiyo mshahara ukiingia kautoe, fungua account katika benki ya Kiislamu ukaweke kule, ukaweke kule, kwa maana benki ya Kiislamu inapozitumia hizo fedha kwenye biashara na uwekezaji, definitely zinatumika katika uwekezaji ambao unafuata maadili ya Kiislamu. Na hata kama upati kitu una conscious yako iko very clean na uko katika amani kabisa, kwa maana ya salama wa fedha zako zinatumika kwa njia ambazo za halali kusaidia biashara za watu wengine na kadhalika, au kukidhi mahitaji ya watu wanaokwenda kwa ajili ya kununua vitu mbalimbali kwa kupitia benki za Kiislamu. Na dharura iliyopo hapa ni iwapo tu uko katika mji au nchi au eneo ambalo halina kabisa huduma za kibenki za Kiislamu, hiyo inakuwa ni dharura ambayo sheria inaizingatia kwa ajili ya usalama. Lakini kama dirisha Islamic window iko, kama Islamic bank iko, hakuna dharura ya kuweka fedha kwenye benki ambazo ni hazifuati maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo ni kitu cha kureview and kuplan vile vile fedha yako inakaa wapi, hii ya emergency fund and other funds, na ku take appropriate action 2023, kufanya ibada ya kutunza fedha yako kwa mujibu wa sheria. Nuia leo kwamba utafanya ibada hii ya kuhakikisha fedha yako inakaa mahala ambapo panafuata maadili yako ya Kiislamu. Jambo la tatu ni borrowing. Borrowing. Kitu ambacho unatakiwa ureview. Mwaka jana, je, ulikopa? Je, mikopo yako ikoje? Ni halali, inafuata misingi ya kisheria au unakopa kwa njia za riba? Ikiwa unakopa kwa njia za riba, unatakiwa utubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ya kutoka katika mkopo wa riba, kulipa hilo deni ili utoke, usiendelee kuchuma madhambi kwa kila siku ambayo wewe uko katika mkopo huo wa riba na unalipa riba kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ni kitu unatakiwa uplan kutoka kwenye deni la riba. Kwa hiyo action ni kuprioritize madeni ya riba uyalipe kwa haraka kabla ya muda wake. Kama kuna njia ya madeni hayo kuweza kuhamishwa katika benki za Kiislamu ambazo ziko njia hizo, unatakiwa uwasiliane na benki za Kiislamu kama unataka deni lako lihame, uweze kuhama kutoka katika mkopo wa riba uende kwenye uwezeshaji wa Kiislamu. Kwa hivyo lakini kwa ujumla vile vile hata ukiwa una deni la Kiislamu ni muhimu uplan namna ya kuweza kupunguza madeni yako ili kuweza kuhakikisha ya kwamba unaishi kwa njia ya amani ya nafsi na vile vile usije yakakukuta mauti ukawa katika madeni Na muhimu hapa tutakuja kuona kwenye estate planning kule kwamba muhimu sana kuhusia mtu kama unakuwa na madeni ambayo yamekuelemea na pengine unaweza usiyalipe katika uhai wako, kuhusia na kuweka wazi hayo madeni katika wasia, kuweka wazi yale madeni, kwa sababu katika masala ya mirathi madeni yanakuwa prioritize, yanawekwa kimbele katika kulipwa kabla ya warithi. Lakini kama hujaandika hayajulikani, hiyo ni tatizo. Tutakuja kuzungumza masala hayo kwenye estate planning, kitu ambacho ni muhimu vile vile kujitathmini, kuona je, kwa kiasi gani unafanya. Tutazungumza kwa urefu hapo kwenye deni. Madeni yako jitahidi sana kuyapunguza ili kupunguza vile vile sehemu ya kipato chako kama ina service deni more than 50%, that is debt burden. Yani wewe una mzigo wa deni kama almost 50%. I mean, and actually ideally inatakiwa isivuke 30% ya kipato chako kulipa madeni. Sasa iwapo mshahara au kipato kikiingia kinachukua kwa zaidi ya 50%, zaidi ya 30% kwenda kulipa madeni, wewe uko katika hali ambayo inaweza ikawa ngumu baadaye. Unaweza ukawa na debt stress na debt burden yako inaweza ikawa ni kubwa. Unatakiwa uangalie namna ya kuweza kuplan, namna ya kureduce haya madeni. Ziko strategies mbalimbali za kuweza kukabiliana na mzigo wa deni ambazo wataalamu na washauri wa masuala ya fedha unaweza kukaa nao chini na wakakuelewesha, wakaangalia deni lako uzito wake ulivyo na kukushauri strategies za kuweza kukabiliana nayo. Kwa hivyo kwa mfano kuna hizi inaitwa debt snowball method, debt avalanche method, okay, ambazo ni moja katika well known method, lakini ziko nyingine ambazo zinaweza kutumika ili kuweka deni lako lije katika ratio ambayo ni recommended or acceptable ili kuepuka debt situation ya debt stress na debt burden ambayo kwa bahati mbaya tunao watu wako katika hali hiyo. Kama uko katika hali hiyo ya heavy debt burden, that means you need to really check ikiwa mikopo ni ya riba, that is much worse, yani hali mbaya zaidi, maana umeelemewa na mzigo wa kulipa deni, lakini deni lenyewe linakupa madhambi vile vile. Kwa hivyo you need to plan 2025 not to continue digging. Nasema ukijikuta in a hole, the first thing is you stop digging. Stop digging on riba loans. Kwa hivyo na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na pamoja na kwamba unaweza kuwa katika hali hiyo ya deni la riba, lakini uwe unadhamiria na kuwork hard na wala kutokufurahi. Sisi tumeona watu ambao kwa bahati mbaya sana mtu anakopa kwa njia ya riba na hana hata guilty conscience, yani ndani Muislamu, yani it doesn't feel embarrassed to be in that situation. Lakini tumeona vile vile watu, actually just this week I met a brother ambaye wallahi anazungumza kwa masikitiko sana kwamba alijikuta ameingia kwenye mkopo wa riba ambao consciously is really paining him, kwamba niko katika mkopo huu na natafuta namna ya kuweza kutoka, na so we were kwa tunajadili na kupanga tukutane zaidi kujadili njia gani tunaweza tukatumia ili aweze kutoka kwenye deni la riba. It's really paining. You can see a person from his face, yani ana regret na really inamuumiza. Lakini bahati mbaya sana tuna Waislamu wengine wa conscious yao yani haipo kabisa, yani is very very happy, yuko kwenye nyumba ya mortgage ya mkopo ya riba, yuko kwenye gari la riba and it is really really feeling good, yani haoni kwamba yuko kwenye shit, yuko kwenye uchafu, yuko kwenye vita na Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu atunusuru tusifike hapo kwenye conscious, low conscious kama hiyo, mtu unafanya dhambi na you just feel okay yani. Mungu atunusuru na hali kama hiyo. So plan to make sure your debt is Sharia compliant, it is manageable, And you try your best to clear your debts na kadhalika. This is particularly on the personal financing side. Of course hata kwenye business pia, ukiwa highly leverage, ukiwa na deni kubwa vile vile ina hurt the businesses. Though hapa context kubwa tunayojadili ni kwenye mikopo ya mtu binafsi. Another area ya ku review na kuitazama ni retirement savings. No, hakuna mjadala kwamba Mungu akikupa umri mrefu, maanake nguvu yako itapungua ya kufanya kazi, kufanya biashara. Na nini tegemeo lako? Wapi utapata msaada wa kuweza kukidhi mahitaji yako kama mzee? Well, our conventional method ni kwamba nitakuwa na watoto, watoto watanitazama. Tayib, Mungu akuwekee watoto wako, Mungu awabariki watoto wako na kipato cha kufanya hivyo. Lakini kama tunavyosema, kama unavyosema kwenye ndege wanapotangaza wakati wa crisis kwamba itakapokuwa Mungu epushe mbali, ndege hii inaanguka, basi kwanza unatakiwa ujisaidie wewe mwenyewe kabla ya kusaidia wengine. Sasa mtoto pia ni binadamu, atakapokuwa mambo yake magumu, anawajibika kujisaidia yeye kwanza kabla yako wewe pengine, au anaweza akapitiwa na ghafla hiyo ya kujisaidia mwenyewe kabla. Sasa wewe unajisaidiaje kama mzazi? Sasa ziko njia ambazo serikali za ulimwengu zimeweka kwa kuwa masala ya social security inatambulika kimataifa na kisheria za kimataifa kwamba ni fundamental human right, social security services, na ndio maana unakuta kila nchi duniani ina mifuko ya pension na nini na nini. Ni because it is a fundamental human right, na inajulikana kwamba kuna problem kubwa katika ulimwengu ulioendelea na hata usioendelea juu ya kile kinachoitwa old age poverty, umaskini katika uzee. Sasa hapa wanaofanya kazi wanakatwa, inakwenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii au zinakwenda kwenye zile, kwa hapa Kenya kuna zile staff pension benefit schemes au staff retirement benefit schemes ambazo pengine kampuni yako imeweka. Unfortunately nyingi katika hizo haziwi managed in an Islamic way, na hata hii za umma pia mostly haziko hivyo, except chache. Hapa Kenya tuna bahati hiyo ya kuwa na window katika CPF Salih na LAPFUND Amal, ambapo mtu unaweza kujoin na kusave for retirement in a manner that is sharia compliant na kuja baadaye kuja kupata pension yako ambayo itakuwa halali. Kwa hiyo angalia mfuko wako uko wapi. Na kwa upande wa Tanzania hakuna namna, so far ni mandatory, lazima utoe, lazima ukatwe, na inakwenda NSSF au ZSSF au PSSF which they don't have sharia compliant scheme. Sasa hapa kuna mambo vile vile ya kuangalia. Kwanza, do you save enough for that? Okay. Jambo la pili, kitu ambayo watu wengi tunasahau kufanya ni kwenda kucheck statement zetu kila mwisho wa mwaka au kila mwisho wa mwezi, particularly mwisho wa mwaka, kuangalia contribution zako kama zimekwenda au hazijaenda. Hili ni jambo muhimu sana, sababu employer anakukata, lakini are you sure kama zimekwenda NSSF au ZSSF au PSSF? Okay, most of us tunapuuzia tu. Actually we consider hizi deduction ni kama vile sio pesa yako. Lakini ile ni pesa yako. Ni pesa yako ambayo unatakiwa ujali kwamba na ufuatilie kujua kwamba imekuwa submitted, imepelekwa kule kwenye mifuko husika. Statement, una haki kabisa ya kupata statement yako kila mwaka kuona kama employer wako amecontribute ile ambacho umekatwa. Okay, yeah, ni kitu muhimu sana kufuatilia. Na kitu kingine ni vile vile, lakini hii ni itakapofika wakati wa retirement, kama wewe ulisave kwenye mifuko hii ambayo ni not sharia compliant, kuna kuwa na concern hiyo ya kuja kutumia kipato ambacho sio sheria compliant. Kwa hiyo hii ni muhimu ukakutana na Islamic Finance Advisors. Hata sisi wenyewe tuna advise sasa namna gani ya kuweza ku Hakikisha ya kwamba kile utakachokuwa unachukua katika pension ni kitu halali tu. There is a mathematics that is involved, there are sharia issues that needs to be looked upon kuweza kukuadvise utakapokuwa umeretire, kama ni retiree, kipi ni halali kwako kutumia, kipi sicho. Kwa nini? Kwa sababu hii mifuko ambayo ni conventional mostly wanawekeza kwenye treasury bills, treasury bonds za serikali with returns ambazo ni interest. Sasa hatutaki sisi na haitazamiwi kwa Muislamu kuwa anajua kipato kinatoka kwenye interest 50% au 70% na other funds zinawekeza kwenye majengo for rental income, which looks to be okay, lakini majority of the pension funds wanawekeza kwenye treasury bill, treasury bonds that are interest based, which we need to analyze and get to know what is the percentage and guide you na kuwa guided at what point hutotakiwa kuchukua au at what point utakachopewa uwe unaweza kutoa baadhi na baadhi kingine unaweza kuconsume. So it is a long discussion kwenye nukta hiyo ya kupurify, kuhakikisha kipi unachukua kipi uchukui, which is not a subject of today. Lakini hapa tunazungumza ni kwamba review, angalia kama contribution zako zimekwenda wherever they are. Okay, na angalia kama kuna unaweza ukasave zaidi. Okay, kama je unaweza kusave zaidi kwa ajili ya retirement. Retirement is real and anything that you're gonna get utakapokuwa huwezi kufanya kazi tena, ushazeeka, itakuwa ni msaada. Ukitaka kujua tabu ya maisha ya uzee, waangalie wazee wa sasa. That's what you need to do, na uangalie wamefanya nini katika kuhakikisha kwamba wako vizuri. Sasa wako wengine wanapata pension nzuri, wako wengine biashara zao walizoziweka na wameweka management na utaratibu mzuri ambao zinasaidia, na wako wengine watoto wao wema wanawatazama kwa wema kabisa. So what is your plan? Okay, where are you going to plant a seed? Unapanda mbegu yako vipi? Okay, the more options the better, ili kuhakikisha ya kwamba utaabiki na umaskini katika uzee. Check your credit score. Ni kitu vile vile tunashauri angalia credit score yako ikoje, ili itakapokuwa huna budi kuingia katika kukopa katika taratibu za Kiislamu, unaweza kukopesheka kwa njia ambayo itakuwa ni nafuu au haiumizi sana. Maana kuna kule Tanzania tunasema kuna mikopo inayoitwa kausha damu ambayo hii mara nyingi mikopo ya riba, interest rates ni kubwa kupita maelezo na kadhalika. Kwa hivyo angalia credit score yako, if your score is low, take step to improve it. Kama imesababishwa na deni kuwa kubwa au kutokana na kuchelewa kulipa, tafuta zile sababu zinasababisha credit score yako kuwa low ili kuweza kuimprove it, improve it. Na ziko platforms ambazo unaweza ukatumia, kwa mfano Kenya, Tanzania, ziko platform mbalimbali ambazo zina provide credit score ya mtu. Kwa mfano platform moja inaitwa creditinfo.com ambayo unaweza ukanani, au vizuri unaweza ukauliza benki yako wanatumia platform gani katika kuangalia scoring credit score yako, na wewe ukalipia hiyo, lakini inalipiwa wakati mwingine mostly, ukapata report ya credit score yako ikoje, ili kuhakikisha kwamba in case it is low una improve it, na kama iko katika hali nzuri then alhamdulillah you tick this to have been okay. Another area you need to review ni kama ni eneo la bima ya Kiislamu. Nchi zetu hizi mbili, Kenya, Tanzania, kuna bima za Kiislamu takaful. Kwa hivyo angalia, mwaka umeshaisha, pengine kuna ambazo isha expire, bima ya gari au kama ilikuwa ni ya nyumba, kama ni nini. Hizi ni methods za kujaribu kuweka wewe katika safety, katika Hali ambayo ni salama na dhidi ya majanga. Na kwa Muislamu hapa priority ni takaful, unatakiwa uchukue bima ya Kiislamu. Bima ya Kiislamu ni nini? Hiyo ni mjadala, ni topic ndefu ya inayohitaji 1 hour, I mean, or 2 hours or 3 hours. To me I teach that for a full day kabisa, takaful in a broader scale. Kuna vitabu vimeandikwa with 300 500 pages on takaful. It's a broader subject, lakini ni takaful inayofuata maadili na misingi ya Kiislamu ambayo Muislamu ndo anatakiwa kuitumia kwa ajili ya mali zake. Kwa hiyo ni muhimu kureview ipi ipi bado iko live ina run, ipi ina expire lini, ipi unahitaji kuendelea nayo, ipi huhitaji kuendelea nayo ili kuweza kupunguza unnecessary cost katika finance zako. Kwa hiyo ni vitu vya kutazama. Consider increasing, you must have insurance. Kuna insurance ni must have. Okay. Mfano kwa watu wenye vyombo vya moto ni lazima uwe na third party kwa mfano, lakini vile vile kama ni asset ambayo mfano nyumba, okay, na nyumba ni shelter ambayo unakaa wewe na familia yako. It's very critical kuwa na cover takaful cover kwa ajili ya rasilimali kama hiyo ambayo definitely kila mmoja anajua ikitokea, Mungu atuepushe, moto au nini, unakwenda kukaa kwa nani, unakuwa mgeni wa nani? Sasa wengi tunapuuzia kwa sababu tunaona matukio haya yatokei mara kwa mara, lakini na tunajua na tunaona kwa mfano recently matukio ya Marekani huko, japokuwa matukio kama hayo mara nyingi yanakuwa not covered, but you can see the devastation ya families ambazo au Gaza, you can see the devastation ya watu ambao Gaza nyumba zao zimebomolewa, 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 wanaishia wapi? Wameishia kwenye matent na kadhalika. Okay, kwa hivyo ni asset muhimu kwa families. Tunahitaji kama kuna measure ya Kiislamu na you can afford it, if you can afford it, kuwa na takaful ambayo kwa namna fulani kama just a fire or for something ili kuweza kuhakikisha kwamba hiyo risk at least ikijitokeza unaweza ukapata usaidizi mahali. Na kuna masala medical vile vile. Medical is a very controversial. Kuna medical za serikali na kuna medical covers za private companies. What I've seen katika fatwa za mashehe wako ambao wanaruhusu za serikali kama unakwenda NHIF au hapa Kenya wanaita hiyo social health insurance. Hapa Kenya niliwahi kukutana na fatwa ya Masjid Jamia ya kwamba unaweza ukachukua bima ya serikali kwa ajili ya masuala ya afya, na ni kitu tunajua ni kitu muhimu sana. Wote tunapata na mitihani juu ya nafsi zetu kuumwa, na ili angalau kupata usaidizi juu ya gharama hizi ambazo zikajitokeza za matibabu, ni vizuri unaweza ukajiunga katika mifuko ya bima ya afya ya Kiislamu ya serikali. Lakini wako mashehe wengine ambao wanaona ya kwamba hiyo pia bado haiko sawa, na ni kweli iko na dosari ziko za kisheria ambazo tumekuwa tukitoa wito kwa serikali zetu hizi kuwa na huduma za bima ya afya ya Kiislamu. Kwa sasa inaonekana wito huu unaanguka kwenye masikio yaliokufa, lakini ni wajibu wetu kuendelea kupaza sauti kwa kuwa serikali ni ya watu wote, inapaswa kuzingatia mahitaji ya watu wote na kutoa huduma bila kukwaza imani za wengine. So look at your cover. Wengine mko na bahati, mmeajiriwa kwenye taasisi binafsi, wao washawakatia bima, mmepewa hiyo, kutumia hujazuiwa kwa fatwa ambazo zipo. Kama umeandikwa kazi, umeambiwa hapa katika benefit mojawapo ni kwamba unapata bima medical. Okay, use it. You haven't subscribed to it. It is something just given to you by your employer. Unaweza kutumia, though I know there could be other scholars who might have a different opinion, but I think kwa dharura ya kulinda afya na hai, ni muhimu kutumia, unaweza ukatumia, lakini sio kwenda wewe mwenyewe na kuinunua bima ya kiafya, isipokuwa pale ambapo kuna dharura kweli kweli, kama ambavyo of course katika nchi zetu hatuna bima ya afya ya Kiislamu, na wako watu kwenye long term care, watu wanahitaji matibabu mara kwa mara. Kwa kweli kama hawako katika mfumo wa bima, familia haziwezi kumudu matibabu yao. Watu wanatakiwa kufanyiwa urinalysis, mfano ni matatizo ya sukari au ya figo na nini. Ni pesa nyingi kila mara kwenda, lakini kwa hiyo inategemea na dharura itakayokuwa ipo katika family na family. Wale ambao wanaweza ku afford, kwa hivyo wao hawana dharura ya kujiunga, ama wale ambao wako katika hali ambayo ni inahitaji long term care na financially they are not good. Ni swala ambalo linahitaji ukae na mwanachuoni assess situation yako na kuweza kukupatia mwangaza ya kwamba je, katika hali yako unadharurika au hudharuriki. So don't take it as a blanket from here kwamba ni kitu unatakiwa uende ukakifanya au usikifanye. Ni kitu ambacho kinahitaji, kwa sababu wanachuoni wanatuambia yukadiru adharuratu yukadiru biqadriha, dharura inapimwa kutokana na kiwango chake kilivyo. Kwa hiyo inaweza situation ya mtu mmoja isiwe situation ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni eneo la kutazama. Then set financial goals for 2025. 2025 imeingia na uzuri ni kwamba haya tunayozungumza hapa yote yanaweza kuturn into goals kwenye income. Ukaset goal kwamba unatarajia ndani ya mwaka huu uwe na vyanzo vingapi au income level yako iongezeke kiasi gani. Maybe you shift jobs, sasa hivi unapata kiasi hiki, unataka you're gonna look for jobs with the more or a good package ili ufikie kiasi gani. Kwa hiyo aim higher, kuongeza kipato chako, sio kila mwaka uko pale pale tu, uko pale pale tu, unaisha kulalamika mpaka nafika mahala unamwona mwajiri wako kuwa adui. Mwajiri sio adui, you are a free person. Okay, una uhuru wa kwenda kutafuta kazi mahala kwingine. Isifike mahala unalalamika mshahara uongezwe ubadiliki miaka 6 7, na uko pale pale. You are a free person. Why are you still there miaka yote hiyo hapo hapo? Na wewe ni mtu huru, wewe sio mtumwa bwana. Kwa hivyo isifike mahala hapo ikawa tena huwezi kutekeleza haki ya mwajiri kisa tayari unaona kwamba kama hakutendei haki vile kuongeza ule mshahara. No, it's your responsibility to care for yourself. Umeona, yeye ana care for his own business and his own interest, na wewe unatakiwa care for your own interest. So plan to increase your either skills or your network, look for better jobs katika nchi yako au nje ya nchi. Usikae stagnant au lazy, ukaishia unalalamika kwa vitu ambavyo pengine wewe pia una role to play na vitu kama hivi. Kwa hivyo muhimu kuset malengo yako na yafuate utaratibu huu wa SMART, yani yawe specific, measurable, achievable, relevant and time bound. Kutokana na muda tunakwenda haraka kidogo. So another area ni track your investments. Hii ni katika mojawapo ya strategies za ku increase your revenue, ku increase your income streams. Kwa wale ambao wamewekeza, ni muda sasa kuweza kuangalia investment yako ina perform namna gani. Okay, number one, does it align with your Islamic values? Umewekeza wapi? Unfortunately, tunaona baadhi ya Waislamu wanawekeza kwenye treasury bills, treasury bonds, kwenye shares za bia za makampuni ya bia, mabenki. It is so painful to see that kwa maana inatuumiza sisi wengine, japokuwa sio sisi tunaofanya hivyo, lakini inakuumiza sababu unajua ndugu yako yuko anafanya makosa, na bahati mbaya baadhi yao au wengi wao hawachukui fursa za kujifunza, kujua makosa ambayo wanayafanya wala kuuliza na nini. Mtu anafanya kitu hiki very privately tu. Kama unavyojua mambo ya fedha ni sensitive. Kwa hivyo watu wengi huwa hawazungumzi masuala ya fedha. Kwa hiyo mtu amekaa tu ameletewa, ameambiwa bwana bond 15% bwana 20% guaranteed, na hiyo utakuwa unapata kila miezi 6.
Na pesa yako iko pale pale, inavutia yani, inavutia mtu katika akili ya kawaida. Sasa mtu ajiulizi, sema anatakiwa ajiulize, lakini mwingine ajiulize, halali hiki ninachotaka kufanya, uwekezaji huu ni halali? Unaona kwenda tu kwa mwendo wa unaoita hiyo herd mentality, kwamba wengine wanafanya, watu wana rush na unakwenda. Angalia investment zako kwanza ulizofanya zinazingatia misingi ya halali, because utaulizwa juu ya mali yako umeichuma vipi. Katika maswali ambayo mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama, mojawapo ni amalihi, min aina iktasabta wa fima anfaqta, mali yako umeichuma vipi na umeitumia vipi. Sasa uwekezaji wako ndo njia ya kuchuma mali. Sasa lazima uangalie kwamba ni halali au sio halali. Angalia hivyo vipato vya mwaka jana, uwekezaji ulioufanya kwenye mifuko au kwenye hisa na nini, je, halali au sio halali? Pale ambapo unatatizika, kwa kuwa hiki ni kitu cha kitaalamu katika mambo haya, ni muhimu ukaconsult Islamic finance professionals ili waweze kukushauri kama uwekezaji huo. Na sisi tumekuwa tukisaidia watu mbalimbali wanatuuliza uwekezaji katika hii vipi inafaa ifai, na tunawasaidia katika kufahamu uwekezaji ambao unafaa na uwekezaji ambao hufai kwenye masoko ya fedha na hata kwenye biashara za kawaida. Kwa hiyo ni muhimu vile vile ku start planning kama huna uwekezaji, start planning juu ya ile saving component yako. Kama ulikuwa una save na huinvest, tukasema ina lose. Sasa angalia opportunities ambazo unaweza ukawekeza, lakini vizuri vile vile ukapata ushauri wa watu kwa ajili wataalamu katika kile unachotaka kuwekeza. Kama ni mjuzi katika eneo hilo, ahlan wa sahlan. Kama una ujuzi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hii ina apply sio tu kwenye masala ya swala na funga na nini, waulize wenye kujua iwapo hamjui. Ni katika mafunzo mazuri sana ambayo yamekuja au tunayo katika Uislamu, ni katika maeneo mbalimbali. Uislamu unatakiwa uulize watu juu ya jambo ambalo hulijui na utapata faida na mwongozo kutoka kwa wataalamu hao. So angalia fursa za uwekezaji, angalia kama ni halali na ukiwekeza, kuna a lot of discussion hapa kwenye masuala ya uwekezaji ambayo tuwezi kuzungumza katika kipindi hiki, uwekezaji unaofaa usiofaa, kuna returns, expectations zako vipi, risk tolerance yako ikoje, okay, time horizon yako ikoje. Kila uwekezaji una risk zake, una horizon yake, na mwingine anataka awekeze leo avune kesho. Okay, je, kuna uwekezaji kama huu? Okay, au anatarajia hivyo katika real estate. Wakati real estate hakuna pengine fursa kama hizo za kuwekeza today unavuna kesho, but there could be such opportunities katika asset classes nyingine. Kwa hivyo lazima umatch goals zako, risk tolerance yako, time horizon yako na kadhalika. Nzuri tip ni consider tax advantage opportunities. Angalia zile fursa za uwekezaji ambazo masala ya kodi yake sio kubwa sana ili ku maximize your investment returns. Another thing ambayo japokuwa hatutoizungumza sana hii ni tax efficiency. Wanasema unaweza ukaepuka vitu vingi lakini huwezi kuepuka tax. Tax tunalipa tu, kuna direct na indirect taxes. Kwa hivyo angalia na angalia na japokuwa tunaambiwa kulipa kodi ni uzalendo. Yes, ni uzalendo pale ambapo taifa kweli tunazitumia hizo fedha vizuri, lakini tunachokiona kwenye nchi zetu hizi kwa kweli ni wizi, wizi juu ya wizi. Kwa hivyo kuwa mwangalifu au kuwa makini. Kuna kitu kinaitwa tax avoidance na kuna tax evasion. Sasa hapa tax avoidance is legal, una avoid ku incur au ku expend au ku invest kwenye baadhi ya sectors ambazo you will end up paying a lot of taxes. Okay, that is allowable. Una avoid maeneo ambayo unajua mwisho wa siku hapa nitalipa, nitakuwa natoa a lot of money. Okay.
Lakini ile nyingine evasion, hiyo ndio ni makosa katika sheria za nchi na ni kitu ambacho Muislamu hashauriwi kujiingiza katika vitu kama hivyo, kwa kuwa vitakuja kumletea athari kubwa zaidi, kuja kulipa penalty au kutaifishwa mali yake au kudhalilishwa katika jamii. Kwa hivyo ni kitu muhimu kuangalia masala ya namna gani unaweza uka reduce your tax burden for the current year kutokana na either spending zako unazozifanya au investment ulizozifanya. Jambo la 10, plan for zakat accuracy. Ni muhimu kuangalia juu ya ulipaji wako wa zaka kwamba je, kwanza umefikia nisabu ya kulipa zaka, una savings mahali? Je, imefikia nisabu ya kulipa zaka au haijafikia? Mwaka jana ndio umeshaisha 12 months zishaisha January to December kwa wale wanaofuata mwaka wa miladia. Okay, jiulize kama una biashara, una savings, una uwekezaji uliofanya mahali, je, ushafanya hesabu ya kutoa zaka? Ama wanaofuata kalenda ya Kiislamu ile Hijiria, wengi wetu au wengi wa watu wanafuata Ramadhani mpaka Ramadhani, japokuwa sio lazima hivyo. Mwaka wa zaka sio lazima kabisa, wala sio jambo linalotakiwa kuzingatiwa kwamba unatoa zaka Ramadhani mpaka Ramadhani. Zaka mtu ataitoa kulingana na kipindi gani uli nisabu mali yako ilifika, na haulu na mwaka na ile miezi 12 itakukuta wapi. Kwa hiyo mtu ambaye kwa mfano yuko February ndo alikuwa ametimiza nisab, okay, hatuwezi kumwambia asubiri kutoa zaka mpaka ufike mwezi wa Ramadhani, wakati yeye miezi yake 12 itakuwa ni Januari hii kimaisha lizika hii Januari anakuwa tayari kashatimiza miezi 12, kwa anatakiwa atoe zaka, asicheleweshe eti anasubiri Ramadhani kwa kisingizio cha kwamba kuna thawabu zaidi. Kuchelewesha kutoa zaka ni dhambi, unapata dhambi kwa kila siku unaochelewesha kuitoa zaka bila dharura ya kisheria. Kwa hivyo ni eneo muhimu kuweza kudetermine, especially kwa Muislamu kuweza kudetermine wajibu aliokuwa nao katika swala la zaka, na yule ambaye hana nisab hiyo basi ni muhimu work hard, plan to work hard ili kutimiza nguzo hii. Hii ni nguzo adhimu kabisa, nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu, nguzo au ibada ya mali ambayo Muislamu anatakiwa au ni vizuri kudhamiria na yeye kutamani afike mahala kutoa zaka hata kama ni mara moja katika umri wako wewe umeweza kufikia kiwango cha utajiri ambao uliweza kutoa zaka, kwa maana hiyo umeweza kutimiza ibada hii ya zaka. Kwa hivyo tip, keep records of your financial situation. Utakapokuwa unahitaji ushauri uzungumze na washauri wataalamu wa sala zaka ili kuweza kukushauri vizuri namna ya kuitekeleza ibada yako hii ipasavyo. Kuna mengi ya kuzungumza kwenye zaka, lakini kutokana na muda tutaweza kuyajadili. Jambo la 11 kabla ya kumalizia ni estate planning. Mali yako unaiwacha vipi? Okay. Na hapa ni jambo muhimu sana especially sisi tunaoishi kwenye nchi hizi ambazo hazifuati sheria kuacha kuandika wasia. Kwanza ni jambo ambalo limesisitizwa na Mtume sallam kuandika wasia kwa kila mtu ambaye ana mali inaweza kurithiwa, aandike wasia. Na kwenye nchi zetu hizi ni kitu muhimu sana kwa sababu usipoandika wasia maana yake warithi wale wanaweza hata wakagawana mali kwa mujibu wa sheria za nchi badala ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukiandika wasia na ukaweka clearly kwamba mali hii mali zako zitatrithiwa tu kwa kufuata sheria ya Kiislamu na kushazuia hiyo fitna ya hii mali kuja watu kugawana kwa matakwa yao badala ya matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au ukiwacha option ya will, kuna masala ya trust, unaweza ukatumia trust. Kuna watu wengine mashallah wana mali nyingi ambazo pengine watakapofariki ikawa kuna mvurugiko zikagawanywa na nini, ikawa mvurugiko, wengine Kuna option ya kuweza kutengeneza family trust ambazo hizi asset zako zote ukiwa hai unazihamisha kwenye trust na unawaweka beneficiaries hapo ambao watakuwa ni wanufaika tu ile trust. Inaweza ikawa kama ni family wakfu fulani ambayo inawanufaisha wale watu bila ya wao kwenda kuzigusa zile assets zenyewe na kugawana na nini. Kwa hiyo ni another very wider topic kwenye mambo ya trust, masuala ya wakfu na nini kwenye upande huu wa estate planning. Masuala ya beneficiaries, takiwa kama uliandika wasia, of course wasia mara nyingi ni kwa wale ambao hawarithi, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi zetu hizi huwa ni vyema na hata pia ni muhimu kuweka listi ya warithi wako, yani mkeo ni nani wajulikane, watoto wako wajulikane. Hatugawi katika mirathi, katika wasia, lakini kuwatambulisha ni kitu muhimu. Sasa angalia, Mungu pengine amekujalia mwaka jana mtoto mwingine umepata, review your will, review your will ili naye umweke pale, kama ni mtoto wako, kama ni mke mwingine au hivi na hivi, uweze kuhakikisha kwamba will yako is updated juu ya wale ambao ni warithi wako, na kuchunga sana kuwarithisha wale ambao hawastahili kurithishwa, mtoto ambao Mungu ambao ulipitia kwenye mtihani ukawa umezaliwa nje ya ndoa, hutakiwi kuwepo katika warithi, lakini unaweza ukahusia tu, kwa maana wapewe kiasi fulani, kwa sababu wasiokuwa warithi unaweza kuhusia wakapewa sehemu ya mali kwa sharti tu ya kwamba haivuki thuluth, haivuki one third ya mali yote. Kwa hivyo usije ukawaweka katika kundi la warithi kama kuna ajali kama hiyo ulipitia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tusame. Ni kuhakikisha ya kwamba hao watoto hutaki wakose kitu chochote, basi unawaweka katika kundi la wale ambao unataka wapewe kitu chochote katika sehemu ya thuluth ya mali yako, sio katika group ya warithi. Power of attorney pia ni kitu muhimu kwa sababu power of attorney maana yake unachagua mtu in case umerukwa na akili. Ni kitu ambacho Mungu atuhifadhi. Unaweza ukalala ukaamka ikawa una kumbukumbu zozote tena na ushakuwa mentally ill, ushakuwa chizi kabisa. Nani unamappoint kusimamia mali zako in case you are incapable na ingali uko hai? So power of attorney maana yake utachagua mtu au kundi la watu ambao utasema hawa in case nitakapokuwa nikiwa insane, basi hawa ndio nimewachagua kuweza kufanya maamuzi juu ya biashara zako na mambo mengine au hata namna ya kukutekea wewe, kwamba hawa ndio nimewakabidhi wanisimamie, wanitazame, wafanye maamuzi juu ya yale ambayo mimi sitoweza kuamua kutokana na hali yako. Something that we don't consider it, lakini ni kitu muhimu vile vile. Maisha yetu ni tunasema tu kwenye VUCA world, lot of uncertainties. Mungu atuhifadhi, atupe afya njema, lakini it's a possibility, a very possibility, especially as we grow old, the possibility is increasing. Is increasing. Tumeona baadhi ya wazee wetu, tumeona na ndugu zetu ambao end up losing the memory, they are not able to make proper decisions. Kwa hivyo usingoje ukafika hapo. Okay, put a power of attorney, get a lawyer that can draft for you this power of attorney, na utafute mtu ambaye unamwamini na kuthamini uweledi wake, kuwa ni mtu ambaye umemappoint kwa ajili ya kesi kama inapotokea. So review your contributions, your beneficiaries. Vile vile kwenye retirement accounts, kule kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii huwa tunaweka vile vile list ya beneficiaries in case of death, nani ambao wanataka wapewe ile pension zako na nini. So huenda wakati unajiunga ulikuwa kijana sana, ulikuwa wewe peke yako, ukamweka baba au mama, pengine washafariki, au ulimweka mke, pengine mshaachana, au uliweka mtoto mmoja, sasa hivi una watoto 11. Go and update that beneficiaries kulingana na situation yako.
Okay, ni vitu ambavyo situations zinabadilika, update it so that hakuna mtu ambaye atanyimwa haki yake. Sadaka is voluntary, lakini ina baraka kubwa sana, na nimeiweka kutokana na hiyo implication, hiyo multiplication effect yake, kwamba plan for your sadaka as well, ensure kwamba nayo una donate katika kile ulichokuwa nacho, hata kama huna zaka, una wajibu wa kutoa zaka, lakini donate purposely, okay, kuwasaidia wale ambao wako na hali ngumu zaidi yako. Kila mtu kuna kitu kapewa, mwingine hajapewa. Kwa hivyo ni vizuri kutazama waliokuwa chini yetu na kuwawezesha kwa namna moja au nyingine. You can be a member of ya organization, ya taasisi ambayo inajaribu kusaidia wengine ima kielimu au kiafya na kadhalika, na ukawa unachangia. Hizi ni taasisi za kheri, taasisi ambazo watu wanakaa pamoja na wanachangia kwa ajili ya kulisha mayatima. Watu wamekaa pamoja wanachangia kwa ajili ya kupeleka watoto shule. Watu wamekuja pamoja kwenye kikundi wanachangia kwa ajili ya kulisha maskini. Hivi ni vikundi vya kheri ambavyo ni muhimu Muislamu, kama ulikuwa hupo katika vikundi kama hivyo last year, hebu jaribu uwepo this year. Na hiyo haimaanishi kwamba utakuwa una donate kila Friday, lakini at least uko katika company of the khair. Kama Mungu akikuwezesha siku unacho cha ziada toa, siku huna basi alhamdulillah, unaombea dua wale wengine kwa michango yao na unakuwa na remain kuwa uko katika group linalo inspire watu kutoa kwa ajili ya wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano kwenye Qur'ani, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila, mfano wale watu wanaotoa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa mtu ambaye amepanda mbegu ambaye ikaja ikatoa miche saba, na katika kila mche, haya inaendelea kwa kusema ikatoka matunda mia tahaba, katoa 100 kila nani moja. Sasa katika mbegu moja ikakua ikatoa matawi saba na kila tawi likaja likazaa matunda 100, maanake mti mmoja kwa mbegu moja umekuja kuleta 700. Na Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema wallahu yudha'ifu liman yasha. Umeona, Mungu anamuongezea amtakaye. Na Mungu anatuahidi kwenye Qur'an, wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu, na chochote unachotoa Mungu atakubadili, atakupa badala. Na ajabu katika badala utakayopewa haitokuwa the same. Aghlab inakuwa yani, mara nyingi inakuwa ni zaidi ya kile ulichotoa. Mungu anakuletea kilichokuwa zaidi ya kile ulichotoa. So plan for your sadaka, join my group ya kheri. Wako watu wengine tunachukia kwenye magrupu kama hayo kwa sababu haishi michango, lakini siku zote mtu anayekushajiisha katika kutoa ujue anakutakia kheri. Okay, yani don't have a negative mentality, lakini kuwa katika groups ambazo kweli zina impact, yani you can see kwamba unapochangia wale wanaosimamia ni very responsible. Na tusiwe kwenye magrupu ya watu wanachangia na tunawaona watu wanaiba. Tumepata kisa hii na baadhi ya maeneo, misikiti, hata katika misikiti, hata katika taasisi ambazo viongozi wao not responsible, watu wanachanga wanaiba hizo michango. So you need to be purposeful, strategic kwamba kitu gani you care about, kama ni afya, kama ni elimu, kama ni chakula. Get into an organization ya watu ambao you share the same purpose, okay, na uweze kuchangia kutoa sadaka kwa ajili hiyo. Mwisho nasema kwamba usisahau kuweka malengo yako, malengo ya kifedha kwa mwaka huu katika nukta hizo tulizozitaja na nyinginezo ambazo kwa bahati mbaya inaweza ikawa tumezisahau au hatujazizungumza kutokana na muda. Usisahau kuweka emergency saving, usisahau kuwa na mpango kwa ajili ya retirement. Utakapo retire vipi utaweza kujisupport kimaisha. Living beyond your means ni kitu ambacho unatakiwa uwe mwangalifu sana kwa kuwa kitakupeleka katika deni na hiyo inaweza ikaja ikakuletea changamoto hapa duniani na mwisho siku ya Kiyama. Hakuna mtu atakayeingia peponi mpaka alipe madeni yake. Ni swala zito sana ambalo unatakiwa uwe Uwe mwangalifu usije ukafika huko. Failing to diversify investment, si ni muhimu vile vile ukawa na uwekezaji katika maeneo tofauti tofauti kuliko kuwa katika sekta moja, eneo moja, au kutegemea ajira tu ajira tu, maanake you haven't diversified your source of income hapo. In investment ni inaweza ikawa sectoral, inaweza ikawa geographical na kadhalika. Ni kitu muhimu kwa yule ambaye anaweza, kwa ambaye hawezi, hajajaliwa kuwa na kipato hicho cha kudiversify, then concentrate and monitor. Basi hapo ulipo wekeza, lakini kuwa mwangalifu sana juu ya hatari zinazozunguka uwekezaji wako kwa kuwa likitokea jambo ambalo pengine lilikuwa linazuilika, it's just ni kitu kilikuwa kinahitaji proper management lakini wewe ulikuwa haupo, kama wengi wetu wanaanzisha biashara fulani alafu wao wenyewe hawapo, wakifikiri mambo yatakwenda tu hivi hivi, mwisho wa siku wanabaki kung'ata vidole. Ni kwamba you didn't do your level best. Usikawe ukawaamini watu 100% na wala usikose imani nao 100%. You have to balance. Vile vile kwa kumalizia, usisahau kulipa zaka kwa wale wenye uwezo. Tunakwenda katika mwaka jana umeisha, wanatakiwa kutoa zaka watoe, au wale wanaofuata kalenda ya Kiislamu kama tulivyosema. Ramadhani ndio inakaribia hiyo, plan for your calculation of zakat, na uitoe kwa wakati na uwape wanaostahiki. Na kuna wengine ambao wamejaliwa wanatakiwa wakahiji. Na hili ni jambo ambalo watu wanalipuuza sana. Mtu anasema anangojea mpaka uwe mzee au vipi ndio aende akahiji. Mungu akikujalia uwezo wa kwenda kuhiji, ujue ndio kashakupa wito huo, ndio wito huo, ndio wito wenyewe, kule kupata means ya kwamba unaweza kuspend dola 5,000 6,000 unazo mahala zimekaa na utaki kwenda kuhiji, ujue unaingia katika dhima kubwa sana. Kwa hivyo ni muhimu kuplan to do hajj once in your lifetime, tekeleze nguzo hii adhim, na the early the better, yani kuifanya ukiwa na nguvu ni bora zaidi kuliko kungojea uzee ambao hatuna uhakika wa kuufikia. Mpaka hapo nashukuru wale ambao mmejiunga nasi mwanzo mpaka mwisho, na kumradhi kwa muda umekwenda sana, lakini natumai tuliyoeleza yanaweza kuwa na manufaa kwa namna moja au nyingine. Nisimamie hapo, kama kutakuwa na maswali tutayasikiliza au kama yapo kwenye chat tutayatazama na yale tutakayojaliwa kuyajibu tutayajibu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Shukran Alhabib, asante sana Alhabib Khalfan kwa kushiriki nasi maarifa na hekima zako kuhusu ukaguzi wa kifedha wa mwaka wa 2024 na mipango bora ya kifedha kwa mwaka 2025. Ushauri wako wa kina, alhamdulillah, mifano ya vitendo na mwongozo wa msingi wa Kiislamu imekuwa msaada mkubwa kwa wasikilizaji wetu na pia mimi kama moderator wa hiki kipindi, na tunatambua na kushukuru wakati na bidii uliyotumia kutuelimisha. Shukran jazilan, na tunatarajia kukuona tena kwenye vipindi vijavyo insha Allah. Sasa mpaka hapa, kama kuna mtu akona swali insha Allahu taala, unaweza unmute ama unaweza share hapo kwa chat, then insha Allah Sheikh wetu atakusaidia na majibu kwa dakika kadhaa. Na pia ni shukrani zangu za dhati kwa wasikilizaji wetu pia kuungana nasi leo. Allah apatie kila kheri insha Allah taala. Kama mtu ana swali, naam. Ramadhan.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Shukran sana Sheikh Khalfani. Samani, nilikuwa na swali kuhusiana na income pamoja na expenditure. Mimi swali langu litabase zaidi kwenye income. Naomba kujua kipato cha Muislamu kinatakiwa kugawanyika katika makundi makuu mangapi?
Naam, Alhabib Khalfan, mpata swali?
Kipato cha Muislamu kinatakiwa kigawanyike katika mafungu mangapi?
Naam.
Sidhani kama nimelielewa hili swali. Kwenye upande wa kipato Sidhani kama kuna mafungu kwenye kipato. Kinachotakiwa kuzingatiwa ni tulichoeleza ya kwamba kiwe ni jitahidi kuwa na chanzo zaidi ya kimoja ambavyo ni vyanzo vya halali vya mapato. Ama kwenye matumizi um, um, bila shaka matumizi yamegawanywa, amesema wanachuoni dharuriyat kwanza, hajiyat, dharuriyat, hajiyat, tahsiniyat. Umeona, unapokuwa unatumia kipato chako, spending zako ziende kwenye yale ambayo ni basic na hizo wants, na mengine ni luxurious. Luxurious pia unaruhusiwa ikiwa kwa nia tu ya istimtaa bi ni'matillah, kustarehe na kuenjoy hiyo neema ya Mwenyezi Mungu bila ya tafakhur wala ujbu na vitu kama hivyo, bila ya kuwa unafanya kwa sababu unataka kujifakharisha mbele za watu au kutaka kujionyesha mbele za watu. Kwa hivyo ndio unavyoweza kufahamu. Kama itakuwa sijafahamu swali lake, anaweza akarudi akauliza, lakini naweza kujibu hivyo kwa muhtasari.
Shukran Habib. Naona Muhammad Uganda pia ana swali. Naam, Muhammad.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kushukuru kwa mada Sheikh Alfan, nimefuatilia mada mwanzo mwisho, lakini kwa naomba kupata ufafanuzi, maanake mi ni katika watu wanaofanya kazi serikalini na waajiriwa serikalini, yani ukiangalia system ya pesa za serikali, yani zote zinapozunguka zunguka zinazunguka katika system ambazo unaona kabisa hii ni riba.
Assalamu wa rahmatullah.
Na kuquit kazi kwa maana kwamba naachana na hii kazi, kuna kazi nyingine za kuajiriwa. Again utaenda huko utakutana na uncertainties. Sasa kuna situation ambayo unaweza ukapata mshahara tunasema labda unatoka hazina, maybe hujui huko kinachoendelea ni nini, japo nyingi ni hizo hizo riba. And then kuna allowances. Hizi allowances hizi kuna baadhi ya taasisi zinatengeneza allowances zake kutokana na fedha zinazotokana kwenye treasury bond. Wanaweka hela huko either kwenye sijui UTT au wanaweka kwenye bond benki kuu and then they get money. That money wanazitumia kwa ajili ya allowances au motisha kwenye kwa watumishi wao, na zinatolewa kwa watumishi wote no matter what. Katika situation kama hiyo, na ukishaijua what am I supposed to do, au wanatakiwa wafanye nini watumishi wa Kiislamu? Naomba kuwasilisha.
Kuna swali lako la kwanza nimelisikia vizuri. La pili, kama hutojali unaweza ukarudia. La kwanza nilisikia vizuri ni hili swala la kwamba uko kwenye serikali, serikali inafanya miamala mbalimbali ya halali na haramu.
Sawa.
Hiyo ni kadhia moja. Kadhia ya pili umezungumzia hii mambo ya bond. Hiyo hebu.
Yaani kwenye serikali kuna taasisi huwa zinatengeneza pesa zake za ziada kwa kuwekeza pesa kwenye hizo bonds.
Okay, naam, sahihi,
Zile pesa zao za ziada wanazozipata, sawa, ndio wanazitumia kulipana allowances,
naam, okay,
na hizo allowance zinalipwa kama zinavyolipwa mshahara. Yaani unavyoingia mshahara unaingia na allowance hapo.
okay,
Hiyo situation unaweza ukaielezeaje tafadhali?
all right, okay, okay. Situation ya kwanza ni masala ya kinchi yale na nini, tunasema um, uh, um, masulia ya Muislamu yako katika kile ambacho yeye amejifunga nacho, yani amefanya muamala gani na serikali. Kama wewe ni mfanyakazi wa serikali um, katika wizara mathalan tu tunazungumzia mifugo au ardhi, ambao unalipwa mshahara kwa kufanya kazi ya kitaalamu ya halali, mhasibu kwa mfano katika taasisi fulani ya serikali, okay, ambapo ni labda ni wizara ya mifugo au taasisi ya afya na kadhalika, hospitali au na kadhalika. Haitazamwi kwamba serikali huku katika shughuli zake fedha imezitoa wapi kuja kwako wewe kiasi cha kwamba wewe uwe na mashaka ya kwamba je, Niendelee kufanya hii kazi au vipi? Kwa sababu huyu mwajiri wangu ana mixed sources, ana vipato vya halali na vipato vya haramu ambavyo hata hujui kipi kinatoka wapi. Though ziko namna za kujua. Of course serikali kila senti yake iko na nafikiri unafahamu kwenye Wizara ya Fedha, sisi tunafahamu kila moja iko na kama GL yake, kila kipato kinajulikanwa kimetoka kwenye chanzo gani na kadhalika. Na hata kwenye preparations za budgets na nini unakuta hizo estimation na actual kwamba wameestimate hapa kwenye fungu hili la mapato tutapata kiasi kadhaa na huku kadhaa. Kwa hivyo kinachozingatiwa na ndugu yangu kutoa wasiwasi ni kwamba wewe unafanya kazi gani kwenye serikali. Okay. Kwa hivyo kama uko kwenye mradi wa serikali kwa kuzalisha pombe, basi hapo itakuwa definitely wewe kazi yako ni ya haramu unafanya. Lakini wewe uko umeajiriwa na serikali kwenye hospitali yake ya umma au kwenye serikali za mitaa huko au kwenye wizara ya mifugo kama mtaalamu wa masuala ya mifugo. Okay, wewe unafanya kazi ambayo ni kwa job description yako ndio kipimo cha kujipimia uhalali au haramu, sio huyu anapata wapi, kwa sababu Muislamu hajazuiwa kufanya kuajiriwa na asiyekuwa Muislamu. Hiyo inafahamika kabisa. Sawa, muhimu ni kwamba kazi ulioajiriwa iwe ni kazi ya halali. Umefahamu? Kwa sababu kile anachokichuma yeye ni chake, ni dhambi yake. Unachokichuma wewe inategemeana na kazi unaoifanya kwake. Umeona? Fedha yenyewe kama fedha haina uhalali wala uharamu. Fedha uhalali wake na uharamu wake uko kwenye njia. Wewe inafikaje kwako? Hapo ndo kwenye uhalali na uharamu. Lakini fedha ni fedha tu. Kama ingelikuwa sheria inasema fedha lazima iwe ni kuna, yani kuna fedha halali na haramu, basi ingekuwa ni tatizo kubwa sana katika ulimwengu. Lakini uzuri sheria yetu haisemi hivyo, haisemi hivyo kwamba kuna pesa halali na pesa haramu. Napozungumzia maneno hayo kikawaida, tunasema "Ah, pesa hii halali bwana, pesa hii sio halali."
Sauti yako sasa hivi shehe, sauti imeenda mbali, sijui uko mbali na microphone au kumetokea nini?
Inakuwa tu inakuwa tu kwa maana ya kwamba hiyo ya kwamba umeichuma vipi. Hakuna fedha halali wala fedha haramu, fedha zote ni jaiz, lakini uhalali wa pesa au haramu wake unatokana na namna wewe ulivyoichuma. Mwizi pesa ni ile ile, lakini ataambiwa wewe pesa yako ya haramu kwa kuwa unaiba. Muuza pombe, muuza sigara na wanaofanya biashara ya umalaya na pesa yako ya haramu. Lakini haimaanishi ya kwamba anapokuja dukani kwako kununua kitu unaweza usimuuzie. Kwako wewe ni kuuza kitu, wewe unaipata kwa kuuza kitu cha halali. Kwa hivyo haina tatizo. Ama kadhia hiyo nyingine ya kampuni au taasisi serikali ambayo baadhi ya fedha zake inawekeza kwenye vyanzo vya haramu alafu inakuja kugawana bonus huko na nini. Kwanza wanaofanya hivyo ni moja kwa moja wao ni moja kwa moja wanabeba dhambi hiyo because they make that decision, they bear that liability ya kuwa wamechagua kuwekeza kwenye miradi au kwenye njia ambazo sio za halali. Sasa swala linakuja huku kwenu. Mi naona njia ya salama kwa mtu ambaye anajua kama unapewa hiyo, hakuna njia ya kuikataa. Ukipewa hiyo, nenda kawape watu mafukara na maskini kuliko kuitumia wewe mwenyewe, ingali unajua kwamba hii bonus money is coming from the investment ambayo sio ya halali. Ni katika njia ya kujiweka salama kabisa kuto kustafid kutokana na kitu ambacho kwanza sio actually inalipwa kutokana na work ambayo wewe umefanya, bali ndio kama alivyosema ni mipango ya wakubwa fulani wanawekeza, alafu wanaitia kwenye masala ya bonus na nini. Ama kama ni kitu ambacho is performance based, nasema umefanya kazi above extraordinary performance na kwamba unastahili kulipwa bonus, and then hilo inaweza ikawa ni swala jingine, lakini kama ni kwamba tumewekeza bwana, tumepata pesa nyingi, kwa hiyo sasa tunalipana tu bonus whether we met our targets in terms of KPIs ambazo zinasomeka na kueleweka na system iko ya kulipana bonus kulingana na performance, then ni bora tu Bora kama unapokea fedha kama hizo ni kuwapatia watu maskini na mafukara, ukajiepusha na shubha ambayo iko katika kitu kama hivyo. Kwa hivyo hiyo ndivyo ambavyo naweza kushauri katika kadhia kama hiyo, japokuwa inaweza ikawa inahitaji deep look. Kwa hivyo ushauri wangu ni avoid kuto kuitumia wewe mwenyewe ni bora zaidi. Japokuwa wewe mwenyewe unaweza ikawa sio muhusika wa moja kwa moja wa muamala huo. Ama wale ambao wao wanafanya wana make hiyo decision kwamba tuwekeze pale, tuwekeze hapa. Kama yuko Muislamu katika watu hao wanaofanya hivyo wanakuwekeza kwenye haramu, anafanya makosa, anafanya dhambi, na hiyo kazi yake inakuwa ni fitna kwake na dini yake. Kwa amekaa kwenye kiti ambacho maamuzi anayofanya imma kwa kuto kujua au kwa kudharurika. Kama dharura yenyewe ipo, maana yake wewe ni mtu huru. Kama umekaa kwenye kiti ambacho kinakufanya decision 90% of the decision is towards doing haram things, why should you be there? Umeona, kwa nini uendelee kukaa kwenye kiti kama hicho? Umeona, na kama ni Muislamu unaamini Mungu ndio mwenye kuruzuku bwana. Mungu hajaiweka riziki ya mtu kwenye haramu, lakini ametuwekea mitihani katika haramu. Anaweza kusogezea haramu pale ikawa rahisi kuipata ili akufanyie mtihani. Umeona, sasa hiyo ndio essence ya maisha yenyewe, kutahiniwa. Tuko kwenye dunia kufanyiwa mtihani na Mwenyezi Mungu. Je, tutakuwa ni watumwa wake kidhati au tutakuwa ni watumwa wa nafsi zetu na shetani? Mungu atusaidie katika hayo. Naam, nafikiri pengine kuna swali la ziada Bwana Omar, tunaweza kufunga au kama kuna swali jingine. Naona kuna Saidi Kuganda, labda anaweza kawa muulizaji wetu wa mwisho kutokana na wakati. Naam.
Inshallah. Said, kama una swali tafadhali, nifanye liwe very brief ndo tuweze kumaliza kipindi inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakushukuru Sheikh Alfan, lakini swali kuwa brief, sijui kama kweli itakuwa brief au la, lakini ombi la kwanza kikupendeza mtutumie hii recordings ili tujifunze tena kwa upya. Lakini la pili nilikuwa nauliza kwenye savings, katika kipato chako pawepo na ingalau na akiba unaweka. Je, kwa sisi watumishi wa serikali ile mifuko ya security kwa mfano PSSSF sijui na nini, zile tunaweza nikazihesabu kama ndio saving au still nahitaji kuweka separate saving katika hilo? Na swali nyingine, ingawa ndio hivyo umeniambia brief, inabidi niwe brief kweli. Katika kujinyoosha hivi kuwa na diversity au diversifying the income, imeonekana kama unaweza kujihusisha kwenye biashara. Hii biashara inatajwa sana. Is it sunna kila mtu awe anafanya biashara au kuna baadhi ya watu kwa kweli hawafit in kwenye biashara, na ukimshauri biashara unamshauri kumzingua. Kama si biashara, kwa mfano mimi mwajiriwa, na waajiriwa wengi wanaamini kwamba wakitengeneza biashara separate itakwenda vizuri, afu inaliwa tu kwa sababu hatuna hata hiyo idea. Je, kama sikufanya biashara, ni vitu gani alternative I can do ili ionekane ni some other investment? Ukiachana na zile sijui bondi bondi hayo, nataka activities ambazo hazita sound biashara, lakini itakuwa na income inakuja. Anyway, kwa sababu ya muda mshani limit vibaya, lakini Sheikh Alfani, kuna app moja nzuri ulishawahi kutupatia inaitwa Income Expense App. Ni nzuri kweli, lakini nadhani inabidi utupitishe na utupe adabu ya kuitumia ile. Kwa kweli nimejaribu several times, bado naishia katikati, yaani sifiki hata mwezi na nusu kuitumia, lakini it's a very good app. Kama kuna some techniques za kutumia au ya kuipenda ile app mpaka iwe inakaa, au kama kuna very automatic techniques kwamba nikifanya expenses kutumia online kule ijirekodi yenyewe kuliko mimi mwenyewe kwenda kuandika tena. Kama kuna chochote ambacho naweza nikafanya ili niendelee kutumia hii app, please help. Thank you so much.
Naam, Alhabib, kwako inshallah.
Okay, kwenye savings hiyo unaweka kule kwenye NSSF, I mean PSSSF, ile ni retirement savings, ile inaangukia kwenye retirement savings. Na hiyo mara nyingi kama unavyojua haiguswi, huwezi kuigusa hiyo mpaka utakapokuwa umeretire. Bali unaweza kupata tu benefits kadhaa kulingana na mifuko na mfuko na mfuko ina zile benefits mbalimbali, lakini basically that is for pensioning. Ili uwe pensionable unatakiwa lazima umechangia kwa miaka 15 au kama hivi. Kwa hii ni saving kwa purposely utakapokuwa umefikia ule umri wa kuretire, lakini unapaswa vile vile uwe na savings nyingine kama hii ya emergency fund, emergency saving ambayo hii ni kwa ajili purposely itakapokuwa hujafika umri wa kuretire, lakini umepoteza ajira, okay, umepoteza ajira au kumetokea inatokea hili jambo pia mishahara imekatwa, sasa umejikuta kile unachokipata hakimeet basic needs. Kwa hii ina kusupport at least kuweza ku meet basic needs. Kwa hivyo savings unaweza ukazicategorize ukaziweka, na mara nyingi inapendekezwa usave with a purpose. Kuna mwingine anaweza akawa na saving nyingine for haji, ana save vile vile for haji. Okay, mwingine ana saving nyingine for children's education au yeye mwenyewe education, ana plan labda baada ya miaka 2 3 ajiunge na masters au PhD. So he's saving purposely for education. For saving inaweza ikawa kwa malengo tofauti tofauti, lakini kile ambacho tunashauri kama wataalamu wa masuala ya fedha at minimum ni mtu kusave for retirement and saving for emergency, but you can depending with your disposable income ikoje, unaweza uka save for haji vile vile, ni kitu adhim, kitu muhimu, ibada muhimu sana. Unaweza ukasave for haji vile vile, na kuna watu ambao wanafanya hivyo, na tuna benki ambazo mashallah zinatusaidia katika kusave for haji, akaunti maalum unakuta ya haji, kusave for purpose of doing haji. Kwa hiyo naweza kujibu hivyo. Investment ukiwacha yani biashara ni sunna na kadhalika. Well, naam, biashara ni katika sunna. Mtume sallam amefanya biashara, lakini yes, you're right, so watu wote ambao wanaweza kufanya biashara kwa namna moja au nyingine, kutokana na majukumu yao, umri na kadhalika. Unauliza ukiacha hii brick and mortar ya kuwa umefungua hivi bas unaendesha unaweza kufanya nini? Well, kuna njia nyingine ya uwekezaji ambayo hizi tunaziita passive. Njia mbili za uwekezaji, kuna passive investment na active investment. Kwa hiyo kama passive ndio hizi real business, unaingia na get involved in a way katika biashara hizo ni active. Passive unakuwa shareholder, you buy a share in a company, Dar es Salaam Stock Exchange, ambayo ni kampuni inayofanya biashara ambayo kwa vigezo vilivyowekwa vya kisheria inakubalika. Okay. Kwa hivyo hapo Dar es Salaam Stock Exchange mpaka mara ya mwisho nakumbuka kuna hisa kama nne hivi kati ya makampuni 30 na share ambazo Muislamu anaweza kuwekeza akanunua hisa, na kwenye hisa maana yake thamani ya hisa zako sasa zikaongezeka, na kampuni kila mwaka ikitoa gawio na unapata bila ya wewe kuwa unahusika kurun kitu chochote. That's one option. The other option ni investment funds. Investment funds ambapo hizo unampa sasa, unawekeza katika mifuko ambayo ni halal funds, ambapo kwa mfano Tanzania na hapa Kenya pia iko. Hapa Kenya nimewahi kutaja Mansa X Special Sharia Fund ambayo mtu unaweza kuwekeza, na Tanzania pia huko mfuko mwingine unaitwa Alpha Halal Fund, Alpha Capital Halal Fund, na pengine iko mingine zaidi ya hiyo, just to give you an example. Kwa hivyo huko unawekeza, wao wanasimamia zile fedha kwa kuwekeza kwenye maeneo ambayo yanakubalika kisheria, kama ni kuwekeza kwenye sukuk au kuwekeza kwenye hisa za biashara za halali au kama kuna biashara nyinginezo unazoweza kufanya kwa mujibu wa sheria za nchi na kwa mujibu wa sheria, faida itakayopatikana na nyinyi mnakuja kupata kila baada ya muda, kama ni quarterly au semi annually na kadhalika. Kwa hivyo Huo ni uwekezaji ambao unaita ni passive approach katika uwekezaji. You are not getting involved in day to day decisions juu ya masuala ya uwekezaji, bali there are fund managers who are professional people regulated by the regulator. Kuna msimamizi wanaosimamia kuhakikisha kwamba wanasimamia hizi fedha za umma au za watu kwa misingi ambayo inakubalika kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu ambazo regulator ameziridhia. Kwa hivyo hiyo ni moja katika njia nyingine ambayo unaweza ukajihusisha na uwekezaji bila kulazimika wewe kwenda kwenye ile approach ya active. Well, apps inataka discipline. Apps inataka discipline. Hizi app zote kama itakuwa mwisho wa siku hukaa na kuupdate expenditure zako na income zako au kama huna hiyo ni discipline is a behavior. Ulikuwa huna behavior, unatumia anytime, kinachoingia kimeingia, huna rekodi yoyote, app itakushinda ndani ya siku 5 tu, utaona ah, ishakuwa tabu sasa kila kila. Lakini ukidevelop hiyo discipline baada ya muda utazoea tu, utaweza kuzoea, japokuwa na nafikiri hapa Kenya kuna mtandao wa simu wa M-Pesa au Safaricom wako na especially kwa upande wa wafanyabiashara kitu kinaitwa pochi ya biashara ambayo huwa inawasaidia sana wafanyabiashara kuweza kutrack, yani na track expenditure zao, income zao, na mwisho wa siku mtu ana view, anaona ametumia kiasi gani, ame receive kiasi gani. Lakini hiyo ni kwa wale ambao watakuwa wana transact kwa kutumia hiyo pochi la biashara kwa kuwa na fedha inapotoka inatoka kwenye M-Pesa, yaani unatumia app ya M-Pesa basically katika kupokea malipo na katika kuspend. Kwa hiyo ina track, mwisho wa siku inakupatia how you have been doing. Lakini ukiacha hiyo, kwa mazingira kwetu ya Tanzania hatuna kitu kama hicho, maanake you have to have a discipline kwa kuwa hii ni app ambayo garbage in garbage out. Kama utotia utoweka records, is just an app for help you in recording, kujua income zako zikoje, expenditure zako zikoje, na mwisho wa siku unaweza kufanya mwisho wa mwezi una consolidate na kupatia na kueleza kama mwisho wa mwezi ulipokea hiki, ulitumia hiki. Ni kitu ambacho ni user friendly. Kwa hivyo ni kutengeneza discipline unapokuwa, kwa sababu uzuri wake ni kwamba app iko kwenye simu na siku hizi watu wote tumefungamana na simu zetu. Kwa hivyo unapo spend pesa unaingia tu kwenye app yako, nenda kwenye expenditure, ka record pale kwamba umespend kwenye kitu fulani. Umeona bana, kama ambavyo una text kwenye mambo mengine, lakini ni kitu kwa namna moja au nyingine I understand ni monotonous at a point, lakini ni kitu muhimu, una track your income, your expenditure, na ikifika mahala fulani lengo mojawapo ni kutengeneza hiyo discipline ya mtu kujiuliza kabla ya kutumia. Unapokuwa na app manake unapofanya hii expenditure ambapo unajua unahitaji kuirecord mentally, inaweza ikakusaidia kujiuliza kama nahitaji kutumia hii. Umeona, yani kitu hiki nitapenda baada ya mwezi kuja kukiona kwenye rekodi yangu kama nimetumia on this thing. Kwa hiyo inaweza wakati mwingine ikawa ni a psychological deterrent ya kuto kufanya unwise spendings na nini. Lakini another objective ni kuja kukusaidia kuweza kuona spending gani ulizifanya ambazo zilikuwa ni basic, zipi zilikuwa ni wants, okay, na kuangalia ile ratio kama ina comply with this tool ya kuwa una record, maanake mwisho wa mwezi unaweza ukakaa ukaangalia katika hii list yangu vingapi vilikuwa basic, vingapi vitu gani vilikuwa wants, na je, is the basic constitute 50% of my income, not more than 50% of my income?
au ni 60, which is not advisable kufika huko, au is less au it is 40. Okay, kwa hivyo inakusaidia mwisho wa siku kuja kufanya analysis nyinginezo kuweza kujua how good you are katika kumanage your income and expenses. Nafikiri hayo ndio ambayo naweza kusema kwa sasa, na nitaomba tufikie hapa mwisho kwa sababu ya muda. Na kuhusiana na recording, hii recording ipo na itakuja kuwekwa kwenye YouTube. Kwa mfano itawekwa kwenye YouTube ya Abrar Consult kwa upande wetu, na nafikiri Omar nao pia wako na YouTube channel yao ambayo pia inaweza kuwekwa huko, atatuambia kama inaitwaje. Lakini kwa upande wetu inshallah taala ndani ya wiki ijayo tutaiweka kwenye Abrar Consult YouTube channel. Wallahu a'lam.
Shukran jazilan Alhabib, shukran zangu pia za dhati kwa wasikilizaji wetu wote, na kumbuka mafanikio ya kifedha yanahitaji nia safi, mipango madhubuti na utekelezaji wa vitendo. Jipangeni, tengezeni bajeti na msisahau kutoa zaka na sadaka kwa baraka zaidi katika mali zenu. Kwa maswali, maoni, tumie ujumbe kupitia nambari zetu za mawasiliano au mitandao ya kijamii Iqra FM, na namba zetu za simu ni 0727444454. Mpaka wiki ijayo inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Ukiingia katika chaneli yetu ya Iqra FM YouTube utapatana na hii video inshallah by Jumapili biidhnillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.